Fani wote wa Manchester, good morning. I'm back on YouTube. Subscribe to my channel, WYCKY Creators. To all football fans, be it when you are Chelsea, be it when you are Liverpool, be it when you are Manchester City, or just football creators, eh? One love. Subscribe to my channel, I subscribe to yours. Tunasaidiana wewe tunaweza, tuna move on. So, hapa sasa kwa Premier League, ukiangalia top 10 vizuri, Watu wameshindania point 1, 2, 3. Wewe kwa maoni yako, which team do you think inaweza shinda Premier League sahi? Ukiangalia Arsenal iko mbele na 4 points. Manchester City iko second, imeachwa na point 4. Ukiangalia number 3 imeachwa na point 1. Chelsea ndio iko na 20. Manchester ndio iko na 17. Kuna timu ziko na 18. So hapo sahi hata mtu mwenye ako namba 2 sahi hata akipigwa anaweza jikuta uko namba 10. Eh? So sahi msikue msitense ati oh tumekuwa namba 8. Unajua kuna watu wanasema ati oh Amorim atafutwa sijui by nini, sijui atafika August, sijui atafika sijui nini. Sahi game bado ni challenging, tuko namba 7 lakini sahi tukishinda one game na wale wenye wako namba 2 wa lose. Eh? Sisi sahi tunaweza fika top 2. So sahi bado game ni mbichi, msiwe tense. Eh? Be it wewe ni wa Man City, be it wewe ni wa Chelsea, ile position kwenye uko sahi tuko game 10. Bado 28 to come. Huwezi jua sahi Arsenal ikilose 2 games in a row inarudi hata namba 8. Premier League ngumu sahi. Sasa nataka kwa comment section mniambie watu wangu. Nyinyi kwa maoni yako, unaona Arsenal hii season itabeba? Eh? Unaona Man City itabeba? Unaona Manchester hata kama tuko wanasema tuko down street tunapigwa pigwa na kila timu sijui nini. Hey, watu wanatuonea jamani. Hey. Msituoneange bwana, hata sisi tuko tu tunang'ang'ana manzee. Eh? Sasa mmetushinda tu na point 6 Arsenal. Msiongee mingi. We're just coming, eh? Sasa Premier League ni ngumu. Wewe unaona sasa unaona Liverpool ikibeba. Watu imepigwa pigwa, watu wanasema ati oh Liverpool imelose sijui nini nini, sijui yani zote tafutwa, sijui mambo ni mingi, eh? So usiharakishe kusema ati oh huyu hatashinda Premier League. Sasa Arsenal bado hakuna mtu anajua kama itawin Premier League. Inaweza fika second leg Arsenal ianze kulose. Ndio Arsenal tumezoea. Inaweza win tu first leg, second leg ikuje ilegeze, eh? Bado mambo ni ngumu. Manchester pia glory inasamuka, eh? Sasa Manchester ikishinda 3 games in a row. Sasa unajua sisi tumemalizana na timu kubwa. Sasa ukiangalia fixtures ya Arsenal na ya Manchester, you can't compare. Arsenal bado kuna timu kubwa icheza nazo. Manchester imecheza na timu kubwa kubwa, bado tumepigwa lakini bado hatujaenda mbali. Tuko tu hapo position 7 na hatuko points mingi from position 1. So sasa sisi tuko na winning potential ya hizi timu, at least imebaki si kubwa sana, si strong sana kama Arsenal iko na timu kubwa kubwa, eh? Sisi Manchester hata ni mzuri tumecheza na timu kubwa kubwa. Sasa hizi ndogo ndogo. So Arsenal ukiangalia iko na mlima, Manchester City pia iko na mlima, lakini hiyo squad ya Manchester sasa hivi venye inakaa naona inakaa better. So nataka kwa comment section mniambie nyinyi, comment section nataka mniambie nyinyi. Hii 2025 2026 unaona ni nani atashinda hii Premier League? Ni Arsenal, ni Liverpool, ni Manchester United, ni Manchester City? Wewe kwa maoni yako unaona ni nani atashinda Premier League? Na ngoja ya majibu yenu. Ni sasa hivi niambie uangalie fixtures za timu zote, uangalie za Chelsea, uangalie za Man City, uangalie za Liverpool, uangalie za Manchester United, uangalie za Arsenal. Uone hizo fixtures zinaonyesha aje. Ukiangalia fixtures yao inaweza kuonyesha vizuri kama Arsenal inaweza qualify kubeba hii kikombe ama ita qualify, inaweza lose hapo katikati. Ukiangalia Manchester pia unaweza ona kama iko na timu kubwa kubwa, kama kuna timu ndogo, kuna winning potential sijui nini nini. So nataka uangalie vizuri fixtures zote. Alafu ukishapata jibu, rudi kwa comment section uniambie wewe kwa maoni yako ni timu gani unaona inaweza win Premier League. Ukishaandika comment section, tutahighlight hiyo comment. Tungoje 2026 ikifika mwezi wa 5 hapo tujue nani aliscore right. Au sio watu wangu? I love you so much. Don't forget to subscribe to my channel. Ndio nimeingia YouTube juzi. To all football creators, itakuwa nikuwapea news za kila aina. Never mind, na mambo itakuwa tu sawa. Otherwise, thank you for the 77 subscribers mwenye mmenipea. Continue with the same spirit, subscribe to my channel, WYCKY Creators. Nitawekea hapo kwa account. I would appreciate so much. Thank you so much my fans, eh? Nawapenda. Thank you. Bye bye.